Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Madaktari wanaendelea na mgomo wao na sasa hivi wameweza kuingia wiki ya 4 kwenye mgomo, kitu ambacho kimeweza kuathiri sekta ya afya hapa nchini. Wagonjwa wanazidi kuumia, manake hakuna wale madaktari ambao wanawalenga na kisha wanawapea madawa kule hospitalini. Serikali haijaweza kushtuka na wala kuweza kuonyesha dalili iwapo wataweza kuwajibika na kuitikia wito wa madaktari wa kuweza kuwapea nyongeza ya mishahara yao pamoja na kuweza kuajiri madaktari wale ambao wako kwenye internship waweze kuingia kwa kazi. Mnamo siku ya Jumapili pamoja na siku ya Jumanne, mbunge wa Kikuyu ambaye vile vile ni kiongozi wa wabunge walio wengi kule bungeni, Bwana Kimani Ichung'wah, ameweza kusomewa vikali na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maneno ambayo aliweza kuyazungumza akiwa anarejelea uchumi wa Kenya kwamba haujaweza kuimarika. Mbunge huyo ambaye ni Bwana Kimani Ichung'wah alikuwa akiwapembeleza madaktari kwamba waweze kurudi kazini, akiwa anashikilia kwamba uchumi wa Kenya hujaweza kuundika vema kabisa ili kuweza kutimiza matakwa ya madaktari ambao wanataka nyongeza ya mishahara pamoja na wenzao kuweza kuajiriwa kwenye kitabu cha serikali ili wawe wakipokea mishahara kila mwezi. Unajua kipindi ambapo nazungumzia Kimani Ichung'wah, huyu ni mbunge kati ya Ndindi Nyoro pamoja na wengine ambao wamekuwa wakijipiga kifua wakimsifu William Ruto jinsi ambavyo ameweza kuunda uchumi. Lakini sasa hivi akiwa upande wa Nyeri mnamo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 4 aliweza kuwashangaza Wakenya akisema kwamba uchumi umedorora, na hivyo basi akaweza kumuunga mkono Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kuwarahi madaktari warejee kazini. Kipindi ambapo watakuwa wamerejea kazini ndiposa waweze kufikiria iwapo wataweza kuwaongeza madaktari nyongeza ya mishahara, kwa sababu kipindi ambapo wanazidi kuandamana, idara ya afya inazidi kudorora katika taifa la Kenya.
Let me therefore take this opportunity to plead with all our medical professionals, even as we seek to dialogue with them. And I know the Cabinet Secretary and all other stakeholders are very keen on dialoguing with them. Please call off the strike, give dialogue an opportunity. And I say this because I chair the National Dialogue Committee. I today can speak with authority that dialogue does give results. I therefore want to plead with our health workers to give dialogue a chance. Because at the end of the day, whether we get the CBA we negotiated with the previous requisite medical treatment that they ought to get. Kwa hivyo niwaulize tu madaktari wetu kwa heshima, wapee mazungumzo nafasi, na wanajua hali vile ilivyo ya uchumi wetu. Wakenya wengi wamestahimili mambo mengi ambayo ni magumu ya kiuchumi. Pia tutawauliza kwa heshima, wapee serikali nafasi, uchumi iinuke kidogo, because we value our medical professionals.
I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them that it is important for us as a nation to agree that we must live within our means. We must live within our means, fellow countrymen and women. We cannot continue to spend the money we don't have. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings.
Wakenya kwenye mitandao ya kijamii hawakuweza kuchelewa kumvamia Bwana Kimani Ichung'wah na kumkosoa na maneno yake ambayo ameweza kuzungumza. Wakenya hawa wameweza kumwambia Bwana Kimani Ichung'wah kwamba hapo nyuma tumekuwa tukikuona kwenye mikutano mbalimbali ukimsifu William Ruto kwamba yeye ndio rais wa kwanza hapa nchini kuweza kuunda uchumi na umeweza kuimarika. Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua na William Ruto wamekuwa wakijipiga kifua kwamba wameunda uchumi, wameweza kuutoa kwenye shimo mahala ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuuacha, wakisema kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza ipo sawa sawa, inaelekea mbele. Hapo ni kipindi ambapo Wakenya wameweza kuwauliza, je, haya madeni ambayo mnakopa mengi kutoka rubaa za kimataifa, kutoka World Bank, International Monetary Fund, mnafanyia nini? Wanawadanganya, tumeweza kuundia uchumi, uchumi umekuwa sawa, uchumi uko stable. Lakini ikifika kipindi ambapo madaktari wanataka nyongeza ya mishahara, wanaanza kuwaambia kwamba uchumi haujaweza kukua sawa, uchumi uko mbaya. Mfano, Robert Alai, I think ni mbunge wa Kileleshwa, aliweza kuja akapost hivi, economy was not performing great. I thought they were bragging how great they were performing. Hapo akaweza kuleta picha ambapo Kimani Ichung'wah anasema kwamba we are not doing good economically, please go back to work doctors. Kimani Ichung'wah tells striking doctors. Alafu kuna Mkenya mwingine mwenye anaitwa daktari mwenye depression akaja akasema hivi, these people with lies pay doctors. Hapo chini akaweza kuweka picha ya Kimani Ichung'wah mnamo Januari tarehe 14, 2024 akisema hivi, we have stabilized and now ready for take off economy. Hapo Kimani Ichung'wah alikuwa anasema kwamba sasa uchumi uko sawa, sasa kila kitu, Wakenya mungoje tu matunda. Imefika kipindi ambapo madaktari wanataka mishahara yao waweze kuongezwa, wameanza kusema kwamba uchumi haujakuwa sawa. Ama ni mimi ambaye sikuweza kusikia Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, William Ruto wakijipiga kifua kwamba uchumi umeundika na uko sawa.
I stand here in the new year, Your Excellency, to assure the people of Nyandarua and the people of Kenya that our economy is stable. Our economy is regaining its foothold, courtesy of the good leadership, Your Excellency, that you have set out. Tumeona, Your Excellency, yale tumeambiwa takwimu zinatuonyesha not just our GDP growth at almost 5.9 heading to 6%. Inflation imeweza kudhibitiwa. Na umeona hata reports za World Bank zikituambia ya kuwa Kenya is among the countries in the world that have been able to contain inflation. Na ndio maana, Mheshimiwa Rais, mimi sina wasiwasi nikisema na nikiambia Wakenya ya kuwa umeweza kudhibiti uchumi wetu.
Mimi niliwaahidi ya kwamba mambo ya uchumi tutaisimamia sawa sawa, na niliwaeleza ya kwamba hatuwezi kuendelea kuchimba shimo za madeni. Ni wakati mzuri wa sisi kama Wakenya to have a candid discussion amongst ourselves, a national conversation on whether we shall continue to expose our country to the risks of excessive debt or we must raise our own resources. And I am very proud of the people of Kenya. We have made a commitment that we are going to reduce on debts and we are going to build more on our own raising of revenue in Kenya.
Kenya is great again. First and foremost, we do have political stability, and everybody now is busy. Politics are down. There is no maandamano.
And we are back to the right trajectory in terms of economic development. That is political stability.
Mr. President, when we took over, we had long meetings, including with the majority leader and our treasury. And the truth of the matter is that Kenya was in red. Kenya was in a cliff. Lakini wewe ukatueleza hata tukiendelea kulalamika hatujisaidii. Ukatuambia tukuje shati na tuingie kwa kazi. And out of that, Mr. President, and your wise, deliberate policies, Kenya is now not on the cliff again. You have been able to stabilize our economy. Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world.
Wapenzi watazamaji, kinaya ni kwamba, ama ukipenda irony ni kwamba kipindi ambapo serikali hii ya Bwana Ruto wakiwa wanaongozwa na Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro pamoja na William Ruto wanaposema kwamba uchumi haujaweza kuundika vema na hivyo basi wanawaomba madaktari waweze kurudi kazini, ndipo kipindi ambapo SRC tume ya kuweza kutathmini mishahara ya wafanyakazi wa hapa nchini imeweza kusema kwamba Rigathi Gachagua, William Ruto pamoja na wabunge wanatazamiwa kuja kupewa nyongeza ya mishahara ya asilimia 14. Madaktari wanaandamana, wanaambiwa kwamba hakuna hela za kuweza kuwapea. Lakini William Ruto, Rigathi Gachagua na wabunge wanaambiwa kwamba kufika Julai mwaka huu wanapewa nyongeza ya mishahara ya asilimia 14. Jinsi ambavyo unaona hapo Daily Nation gazeti la leo likaweza kusema hivi: Ruto, Gachagua MPs set for 14% pay rise in SRC review. Kuna huyu blogger ambaye anaitwa Gabriel Oguda akaja akasema hivi: we are asking doctors to live within their means so that we can allow us to have pay rise. Watu si wajinga bwana. Yaani anasema kwamba Bwana Ruto anawaambia madaktari kwamba hatuna pesa za kuweza kuongeza, lakini wao mishahara yao inatazamiwa kuja kuongezwa kwa asilimia 14 ifikapo Julai mwaka huu. Ni kitu gani ambacho umeweza kusoma ama kujifundisha kutoka kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto? Kabla tujaweza kuangazia hilo, wacha niweze kukuomba hivi mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa hii serikali hii ya Kenya Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba serikali hii ni wakora tupu, liars wameweza kujaa pale. In general, hii serikali ya Kenya Kwanza ni waongo, wakora tupu, majambazi. Hapo mwanzo waliweza kutuambia kwamba wameweza kuunda uchumi umekuwa sawa. Hapo ni kipindi ambapo muungano wa Azimio pamoja na Wakenya waliweza kuuliza, jamani, hii serikali iliweza kutuambia kwamba hawawezi wakakopa madeni. Haya madeni yote ambayo wanakopa kutoka rubaa za kimataifa wanachukua wapi jamani? Haya makopo ama hii mikopo ni Wakenya watakuja kulipa. Bwana Ruto uliweza kutuambia kwamba hautaweza kukopa. Haya madeni unachukua wapi? Wakaweza kutuambia kwamba wameweza kuunda uchumi, uchumi umekuwa sawa na yale madeni yote ambayo walikuwa wanakopa. Imefika kipindi ambapo madaktari wanahitaji nyongeza ya mishahara yao kulingana na jinsi ambavyo CBA inahitaji. Tunaambiwa kwamba hamna mishahara, hamna pesa, uchumi hujaweza kukua sawa. Kwa hivyo wanawaomba madaktari warudi kazini. Baada ya miaka 5 kuanzia sasa hivi ndio wakuja kuwapea nyongeza ya mishahara. Kitu cha pili ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto haikukuwa tayari kuweza kuongoza taifa la Kenya. Hicho ndicho kitu ambacho tumeweza kuona. Hii serikali imeweza kujaa na tunasemaje, comedians peke yake, including William Ruto, they are comedians. Kwa sababu Hapa wanatuambia kwamba uchumi umekuwa sawa kipindi ambapo Wakenya wameweza kuwauliza haya madeni ambayo mnakopa mnachukua wapi? Kidogo kidogo, kipindi ambapo madaktari wanataka pesa zao, wanawaambia kwamba uchumi haujaweza kukua sawa. Inamaanisha kwamba hii serikali haikukuwa tayari kuweza kuongoza, ni comedians peke yao wameweza kujaa. Kitu cha tatu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba serikali hii ina ubinafsi. Ubinafsi tunahitaji kwa kizungu, yaani wao wanatetea maslahi yao wenyewe, hawataki kutetea maslahi ya wananchi pamoja na wafanyakazi wa serikali. Hapa hivi SRC inatueleza kwamba Rais William Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na wabunge wanatazamiwa kuweza kupata nyongeza ya mishahara. Lakini ikifika kipindi ambapo madaktari wanataka nyongeza yao ya mishahara, wanaambiwa kwamba tafadhali rudini kazini, hamna mishahara ambayo tunaweza tukawapea. Unajifunza nini wapenzi watazamaji? Ningeomba niweze kupata wazo lako la maoni ili tuweze kuona jinsi ambavyo wewe unafikiria. Wakenya wengi wameweza kumsomea mtu ambaye anaitwa Bwana Kimani Ichung'wah, sio hao wawili peke yake. Aha. Mtu mwenye anaitwaje huyu? Mtu mwenye anaitwa Kena akasema kwamba the other day they said the Kenya economy has recorded and we are recovered and we are doing very well. That is wrong with these people. This is Kimani Ichung'wah, the son of Mau Mau. With borrowed 4.1 trillion and no development, imagine gods must be crazy. Hii serikali ndio inazidi kuwauzia Wakenya mbolea gushi. Sasa Wakenya wanauziwa mbolea gushi, madaktari wakiomba mishahara wanaambiwa hakuna, lakini viongozi wao wanatazamiwa kupata nyongeza ya mishahara. Naomba niweze kupata wazo lako.